Katika kaunti ya Kisii ambapo gavana wa kaunti hiyo Simba Arati leo anatarajiwa kuhutubia bunge la kaunti ya Kisii kwenye kikao maalum cha kunadi sera zake katika miaka 5 ijayo. Shughuli hii inafanyika mwezi mmoja tu baada ya kula kiapo katika afisi ya gavana kama afisi wa gavana wa pili wa kaunti hiyo. Wakazi wa kaunti ya Kisii wakiwa na matarajio kadha wa kadha kabla ya hotuba hiyo ya alasiri, wengi wakisubiri kuona maendeleo zaidi kwa kila sekta ya kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko Kisii na ametangamana na wenyeji kabla ya kikao hicho cha alasiri. Crispin, hujambo? Matarajio ya wenyeji wa Kisii ni gani kuhusiana na hotuba ya leo ya Simba Arati?
Naam, si jambo Mashirima, ulivyosema, hii ndio itakuwa kikao cha kwanza chake gavana wa pili wa kaunti ya Kisii Simba Arati kufanya hotuba kwa bunge ama kwa wawakilishi wadi ndani ya bunge la kaunti ya Kisii. Kwa hivyo kikao hicho kinatarajiwa kuanza mwendo wa alasiri hii leo, ambapo Arati anatarajiwa kunadi sera zake za miaka 5 ijayo kuhusiana na masuala ya maendeleo katika kaunti ya Kisii na jinsi ambavyo anatarajia kufanikisha ama miradi mbalimbali katika kaunti hii. Kumekuwa na hisia mseto tu kutoka kwa wenyeji ambao ni pia ni wapiga kura katika kaunti hii ya Kisii, wengi wakiwa na matumaini si haba kuhusiana na hotuba hiyo ya leo, na ndio maana hapa katika mji wa Kisii nataka kutangamana tu na wakazi wa kaunti hii watuelezee tu kabla hotuba hiyo kufanyika hapo mwendo wa alasiri, wao kama wenyeji wanatarajia nini katika hotuba yake Arati mwendo wa saa 8 hapo. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii ungependa gavana agusie maswala kama gani?
Asante sana. Mimi naitwa Calvin Ochieng William. Mimi nataka nashukuru governor kwa dawa alitoa jana, lakini nataka hakikishe dawa imeingia kwa wagonjwa. Sasa ya pili, tunataka angalia mambo ya takataka kwa town. Asante sana governor.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa, utatuambia wewe unaitwa nani, kisha wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, baada ya kupiga kura na kuchaguliwa kwake Simba Arati, wewe ungependa leo hii aweze kugusia masuala kama gani?
Kwa majina naitwa Abdikani Mohamed, mimi ni mfanyakazi wa hapa Kisii, na nilikuwa natarajia leo governor atuonee kama sisi tunakuanga tunakosa maji mwezi ikianza kama some 2 weeks to 1 week hivi. Ilikuwa natarajia leo ataanza kuzungumza mambo ya maji. Nashukuru.
Na tunaye mwingine hapa, wewe tuambie unaitwa nani, wewe ungependa agusie swala agusie kitu gani katika hotuba yake hapo mwendo wa alasiri?
Asante sana mwandishi. Mimi kwa majina naitwa Charles Odhiambo. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Mimi ile kitu ningependa gavana Arati afanye sana sana, kitu cha kwanza ni takataka. Hii takataka ni mbolea mzuri sana. Inatakikana isafirishwe kwa mashamba ya wenye wako karibu na Kisii, halafu ikae mbolea, kwa sababu mbolea tunaona ni shida sana. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, hii mambo ya chokora. Chokora sasa watoto wanaharibika kabisa, na programu yao ilikuwa hapa Kisii hapo awali. Na sijui programu ya chokora iliendaga wapi. Watoto wako na utoto na wanaendelea kuharibika kabisa kwa sababu ya hii gam hii. Tafadhali gavana, kama hii uongozi wako mpya, tafadhali tunakuomba angalia ile mambo ya chokora, kwa sababu mambo yao ilikuwa hapo awali, lakini sijui walikula pesa wakapeleka hiyo programu ya chokora wapi. Alafu hii kutoka Sakawa Towers, hiyo soko ni mzuri sana, lakini sasa sio nzuri sana. Tafadhali ukifanya hata kama ni budget, uangalie hiyo soko kutoka Sakawa mpaka huko mahali wanauza maka, hiyo soko itengenezwe vizuri, ili kwa sababu hiyo ni katikati ya town, ili town iendelee kukua safi kabisa. Asante sana.
Sawa. Kama kijana wewe ungependa masuala gani yaweze kuzingatiwa katika hotuba yake gavana, na ungependa vipi ambavyo vijana wanaweza kuinuliwa kiuchumi na masuala ya maendeleo?
Naam, kwa majina naitwa Kennedy. So mimi kama kijana na mfanyabiashara anayeipuka, ningependa tu gavana atuwekee sisi kama vijana tax bracket yetu, ili sisi ndio tunaanza, ili tunapoanza biashara zetu tuwe na ile msukumo wa kuendelesha biashara, manake sisi hatuna ile uwezo mkubwa sana.
So tungependa tuwe na bracket yetu ili tukianza kupatiana tax tuanzie chini ili tukienda mbele kama hao watu wengine.
Asante.
Asante.
Naona mna boda mmoja hapa. Kwa sekunde chache tu kabla hatujarejea.
Yes, asante sana. Anasema kwamba tunaomba gavana wetu Simba Arati aweze kutengenezea mabarabara, pia ushuru iweze kurudishwa chini ile tunalipa kama wanabodaboda, angalau tuweze kulegezewa kidogo. Naam.
Asante sana. Wengine tutakuwa tunazungumza nao tena hapo baadaye kidogo. Kwa hivyo ulivyosikia hapo Mwashirima, ndivyo hali ilivyo, wale ambao wamezungumza hapa wakiwa na matarajio chungu nzima kwake kiongozi wa kaunti hii atakapokuwa akitoa hotuba yake hapo mwendo wa alasiri. Kwa hivyo tutakuwa pia tukikita kambi ndani ya bunge hilo tuweze tu kusikia atakuwa na masuala gani ya kuzungumzia wawakilishi wadi ndani ya bunge hilo katika hotuba yake. Kwa hivyo hapo baadaye pia tutakuwa tunajuza tu watazamaji wetu kile ambacho kinaendelea ndani ya bunge la kaunti hii ya Kisii kuhusiana na masuala yanayofungamana na maendeleo. Mashirima.